Hallelujah. Wale wako karibu na mimi, they can smell something. Probably. Amen. And they can, everyone has a smell. Hello, that is science. That is chemistry. Everyone has a smell. Everyone has a spiritual smell. Smell. Everyone has a spiritual smell. And then when you see me, there is a presence I carry. Amen. The way I affect my surroundings. When you see me, there are things you think. Kweli? Si ndio? There are things you could say. Si ndio? Eh? Let us affect the world with who we are first. Who we are is formed by what we are looking at. Amen? So we become like Jesus. Now look at my body. See, I have my hand. See, ndio? See, I have my leg. See, I have my eyes. I have my head. Now, the church is called the body of Christ. Bwana asifiwe sana. So we being the body of Christ, each one has a function with which to serve God. Si ni kweli? Each one has a function. Bwana asifiwe sana. Na Yesu ndiye anajua ile gift alikupatia. Amen. Si niliwaambia story ya Mr. Jones, the animal farm. All the animals walimtokezea hivi, kiundudho hivi. Wah. Mr. Jones alikuwa na pistol. Akatoa pistol, akaviatua, walitetemeka. Kila mtu akarudi kule alikuwa analala. Sema hoi nano. Wakashindwa tena, they are under dominion of Mr. Jones. Sema dominion. Lakini the following day wakasema, wakaita mkutano. Kwa nini hatukufaulu kushinda Mr. Jones? Wakaanza kudiscuss, talking amongst themselves. Wakasema we were not organized. Sema lazima tuwe na motivation. Sema motivation ya kushinda Mr. Jones. Wewe kuku, Mr. Jones anachukua mayai yako anapea watoto wake. Kwani si ungekuwa na watoto wengi sana? Lakini Mr. Jones amekula watoto wake wote. Na wewe ng'ombe, Mr. Jones tutoto twako tukizaliwa anafungia watoto wako maziwa, anakamulia watoto wake. Mr. Jones must go. Bwana asifiwe sana. Na wewe donkey, yaani kazi yako ni kubebea Mr. Jones mizigo. Si uchoke na yeye, useme mimi sibebi tena. Sasa wakaanza kudiscuss kila mtu. Na wakaulizwa, wewe ile nini mbandi na kuanga na long beak. Kauliza wewe uko na nini? Akasema mimi ninaweza fly, nitoe hiyo macho yake. Amenigia kabisa. Sasa kila mtu anatafuta ni nini atapiga naye Mr. Jones. Bwana asifiwe sana. Wakapanga. Kuku akasema mimi ni mdogo, nitagonga miguu. Nitagonga miguu na mdomo wangu. Mwingine anasema nitafly, nitashika macho. Mwingine anasema mimi donkey, wa nikikiki hivyo Mr. Jones ako chini. Wakajipanga. Haleluya. Sema wakajipanga. Mr. Jones alienda kukunywa kawaida na marafiki zake. Akakuja ile time anakujanga na ile ulevi wake. Vile walimrukia, kuku ako hivi, punda ako nyuma na mateke, eh? Wengine wanamkanyanga. Mr. Jones alikipata. Hata akiviatua risasi hawamuogopi. Alitoroka akaenda kabisa. Sema Mr. Jones aende. Sasa katika hii church, eh? Luka Chiwaniba mwambie tuko wengi. Sasa sisi hatuwezi kufukuza Mr. Jones Majimbo. Hatuwezi kufukuza Mr. Jones kwetu. Yaani kwa nyumba yako huko ndio Mr. Jones anatawala. Unajua shetani anafanya nini? Anachukua mtoto wako anamfanya mlevi. Anakunywanga pombe za Mr. Jones. Sema hiyo nimekataa. Anachukua pesa zako, ungekuwa tajiri. Wewe unakaa kwa ufukara kwa sababu shetani amekataa na utajiri wako. Unakaanga hapo ukisema mimi siwezi kusoma. Huwezi kusoma kwa nini?
Haleluya. Sasa sikiza. In the body of Jesus Christ, kila mtu alipewa zawadi ya kusaidia mwili kupigana na shetani. Look at your neighbor, mwambie hivyo, mwambie neighbor, hata wewe kuna kitu ulipewa, kile kitasaidia kanisa kupambana na huyu muovu, ndio sisi zote tuwe huru kutokana na Mr. Jones. Mwangalie, mwambie neighbor, ukilala, ukikataa kutoa Mr. Jones macho ama kumuuma miguu ama kumugonga mgongo tu, sote anatushinda. Amen. Inua mkono, sema Bwana, fungua macho yangu na akili yangu nielewe siku ile uliniokoa, ni nini uliweka ndani yangu ya kupigana nayo, kusaidia kanisa kusimama na kuwa strong. Baba, na kuomba. So muanze kucheza na Mr. Jones. Wengine wanaenda kucheza cheza na Mr. Jones na ni adui. Watoto wengine wanatoroka. Mama ni adui wa Mr. Jones na wao wanaenda territory ya Mr. Jones. What do you expect? Si atamkalia kabisa? Atasema nimeshindwa kushika baba, lakini mtoto niko naye. Bandwa ya mawina, sema nimekataa. Sema mimi na watoto wangu na nyumba yangu ya baba yangu na mama tutamtumikia Bwana. Ewe Bwana Yesu, nisaidie. That's why we came to church today. Celebrate the Lord. That's the word of the Lord. So I want to see many of us serving the Lord and bearing fruit. We didn't come here to sit, to warm the chairs. Tukiketi na ni wachache wanapambana na Mr. Jones itakuwa shida. Kama wewe ni intercessor, omba. Amen. Sema they were together. Kama kila mtu alikuja idara yake, ate sasa ndonke anakuja kukiki Mr. Jones wakati yule anataka. Si Mr. Jones ataua yeye haraka sana. We must go together for Mr. Jones. Sema amen. So think how you take prayer life. Think how you take our meetings. Think how you come to church. Because when we are together there is beauty and power. Si Bwana wabariki.